Hello, naitwa Dr. Majid. Karibuni tena katika darasa letu la sayansi za afya podcast. Hii ni season 1 episode 2, na leo kwenye masuala ya kibiolojia katika biopsychosocial model tutazungumzia infection, yaani maambukizi, ambacho ni chanzo kimojawapo muhimu kinachosababisha maradhi yanayodhoofisha mwili wa binadamu pamoja na afya yake kwa ujumla. Sasa ili kuelewa darasa hili tunatakiwa tujiulize what is infection, maambukizi ni nini? Kuna tafsiri mbalimbali za neno infection, lakini kwa ajili ya darasa hili tujikite kwenye tafsiri iliyotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO kupitia kanzidata yake sehemu ya International Health Regulation Benchmark Glossary. International Health Regulation Benchmark Glossary ni sehemu ambayo Shirika la Afya Duniani linaweka tafsiri za maneno mbalimbali ya usuyo afya kwa ajili ya kutoa tu mwongozo kwa sekta na idara mbalimbali za afya ili kuwa na mwenendo na mlengo sawa bila kukinzana au kutofautiana katika utendaji. Na sehemu hiyo imeandika au imetoa tafsiri ya neno infection au maambukizi, na tafsiri hiyo ningependa kuinukuu kama ifuatavyo. Infection is entry, development and multiplication of infectious agents in an organism, including the body of humans or animals, that may constitute to a public health risk. Infections are non-synonymous to infectious diseases and the results might be apparent or manifested. Narudia tena, infections or infection is entry, development and multiplication of an infectious agent in an organism, including the body of humans or animals, that may constitute to public health risk. Infections are non-synonymous to infectious diseases and the results might be apparent or manifested. Kwa hiyo hiyo ndiyo tafsiri ambayo imetolewa na Shirika la Afya Duniani kuhusu neno infection. Sasa kutoka katika hiyo definition au hiyo tafsiri kuna maneno takriban au kuna mambo takriban kama 8 hivi ambayo ni ya muhimu kuzingatiwa. Kwanza kuna infectious agent. Kitu cha pili kuna entry. Kitu cha tatu kuna organism body, which is humans or animals. Kitu cha nne kuna development. Kitu cha tano kuna multiplication. Kitu cha sita kuna public health risk. Kitu cha saba kuna non-synonymous to infectious diseases, na kitu cha nane ni inapparent or manifested. Sasa baada ya kuwa tumeona hizo component 8 ambazo zimetolewa katika definition au tafsiri ya neno infection na Shirika la Afya Duniani, inabidi kwanza turudi nyuma tujiulize ni kwa nini tunasoma hiki kitu. Katika jamii zetu au taifa kwa ujumla, inaonekana infections ni kitu ambacho kinasababisha madhara makubwa au kinasababisha matatizo makubwa hasa kwa swala la vifo. Infections zinachangia vifo vingi ukilinganisha na magonjwa, matatizo mengine. Pamoja na hayo, kuna ripoti nimepitia ambayo inazungumzia hali za au idadi ya vifo ambavyo vinajitokeza ukilinganisha vyanzo mbalimbali, inaonyesha kwamba infection inasababisha vifo vingi zaidi. Na hii ripoti yenyewe inaitwa The Cause of Death from the Community Setting in Tanzania 2018 to 2021, ambayo imetoka Juni mwaka jana, mwaka 2024. Kwa hiyo hapo ameainisha vyanzo ambavyo vinasababisha au vinaongoza kwa kusababisha vifo. Ukiangalia kuna 1, 2, 3, 4, makundi manne. Kwa hiyo kwenye makundi manne, kundi la kwanza kabisa juu ni communicable diseases au communicable illnesses. Sasa communicable diseases ndio infectious diseases au infections. Hii imesababisha vifo asilimia 45.6 kwenye jamii. Lakini cha pili ni non-communicable diseases, imesababisha vifo asilimia 40.2. Cha tatu ni injuries and accidents. Ajali imesababisha vifo asilimia 10.5. Alafu undetermined illnesses, hizi ni sababu zingine zinasababisha vifo asilimia 3.7. Kwa hiyo ukitizama kati ya asilimia 100 za vifo vinavyotokea kwenye jamii, asilimia 45.6, ukilinganisha na inayofuata hapo ni 40.2, infections inasababisha vifo vingi sana. Ndio maana ni muhimu leo tukatizama infections na sayansi ambazo zinahusiana na infections.
Katika ile tafsiri ambayo imetolewa na Shirika la Afya Duniani, kuna vitu 8 ambavyo tulisema kwamba ni vya muhimu kuzingatiwa. Cha kwanza kabisa ilikuwa ni infectious agent. Sasa infectious agent tunaziita infectious agent na sio infectious organisms, kwa sababu kuna baadhi ya infectious agents sio viumbe hai. Kwa hivyo hapa tuna makundi matano. Kundi la kwanza ni bakteria, la pili ni virus, la tatu ni fungus, la nne ni protozoa na la tano ni helminth au minyoo. Kwa hiyo tukianza na bakteria, kuna bakteria kama Helicobacter pylori anasababisha vidonda vya tumbo, na bakteria kama Clostridium tetani anasababisha tetanus. Tukija kwenye virus, tuna virus kama HIV anasababisha ugonjwa wa ukimwi. Tukija kwenye virus pia kuna virus kama COVID-19 inasababisha ugonjwa wa uviko. Tukija kwenye protozoa, kuna protozoa kama Plasmodium anasababisha ugonjwa wa malaria. Tukija kwenye fungus, kuna fungus kama Candida albicans anasababisha ugonjwa wa ngozi wa fungus. Na tukija kwenye helminth au minyoo, kuna minyoo mbalimbali ambayo inasababisha madhara kwenye mwili wa binadamu kama minyoo ya Ascaris lumbricoides, Ancylostoma duodenale, lakini pia kuna minyoo kama Schistosoma haematobium ambayo inasababisha ugonjwa maarufu wa kichocho. Kwa hivyo vyote kwa ujumla vinaitwa infectious agents na sio infectious organisms. Hivi ndio visababishi vya magonjwa mbalimbali katika mwili wa binadamu. Sasa hivi vinaingia. Kitu cha pili maana ni entry into the organism, human body or animals. Sasa hapa tumejumuisha binadamu na wanyama kwa sababu kuna baadhi ya magonjwa ambayo yanashambulia wanyama, lakini kuna muda huwa yanahama kwenda kwa binadamu, na haya magonjwa tutakuja kuzungumza huko mbeleni, yanaitwa zoonotic diseases. Zoonotic diseases. Sasa ukiachana na entry, baada ya kuingia kwenye mwili wa binadamu au mnyama, how infectious agents, kinachofuata hapo ni development, makuzi. Sasa katika makuzi wanakuwa, lakini pia baadaye wanazaliana. Kuna development and replication au multiplication. Sasa katika makuzi bakteria na viumbe vingine wanakuwa na kuzaliana tofauti na agents kama virus. Kurudi kwa bakteria, ni kati ya viumbe ambavyo vinakuwa au vinakomaa kwa haraka na kuzaliana kwa haraka. Mfano mmojawapo, bakteria anakomaa na kuzaliana kwa haraka mara mbili, idadi yake inafika mara mbili kuliko idadi iliyokuwa imeingia katika mwili wa binadamu. Ni Escherichia coli ambaye huyu anasababisha madhara katika mfumo wa chakula tumboni. Kwa hiyo huyu anaweza akazaliana kwa haraka, kudabu mara mbili au kufika mara mbili ya idadi ambayo ameingia katika mwili wa binadamu. Inatumia dakika 20 tu. Kwa hiyo kama walikuwa 10 ina maana kufika 20, au kama walikuwa 100 ina maana kufika 200 inahitaji dakika 20 tu kuwa wamekuwa kwa spidi kiasi hicho. Kwa hivyo baada ya makuzi haya basi wanaanza kuzaliana, lakini muda wote huu wanakuwa wanatumia nishati, lakini pia wanakuwa wanatumia virutubisho kutoka kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo wanatumia nishati na virutubisho kutoka kwenye mwili wa binadamu, na wanaishi sehemu mbalimbali. Wanaishi kwenye damu, wanaweza kaishi kwenye utumbo, wanaweza kaishi kwenye kibofu cha mkojo, wanaweza kaishi kwenye ngozi, wanaweza kaishi kwenye ubongo, wanaweza kaishi kwenye moyo, kwenye figo. Sehemu yoyote ya mwili wa binadamu infectious agents wanaweza wakaishi, inategemea na ni infectious agent kiasi wa namna gani. Mwisho kabisa tunaona kwamba ukishapata hizo infectious agents zikakua na kuzaliana kwenye mwili wako, matokeo au madhara yanaweza kawa ya kiasi fulani au yanaweza kawa manifested kwamba yakawa matokeo au madhara makubwa sana ambayo yanaweza kawa sugu. Kwa hiyo tunaona kwa mfano mtu anaweza akaumwa, mfano mzuri, mtu anaweza akaumwa ugonjwa wa uviko, COVID-19. Naona mtu ana COVID, amepimwa ni COVID positive, lakini anafanya shughuli zake, anatembea na kawaida. Na wengine walikuwa wanaumwa ugonjwa wa COVID na wanakuwa hoi tabani mpaka muda wote wakae kwenye oxygen, wanakaa ICU. Ni kwa sababu hawa watu wawili miili yao inatofautiana na uwezo wao kupambana na agents hizi au infectious agents hizi uko tofauti. Kwa niaba ya timu nzima ambayo imeshiriki kuandaa maudhui haya, ningependa kusema asante sana kwa kutusikiliza na kututizama. Tungependa kukaribisha maswali na maoni kama yapo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.